Ya Kilimo ya Tanzania TADB kwa kukubali kutoa hiyo kuingia makubaliano na sisi kama mfuko wa Self ama Self Microfinance Fund kuweza nasi kushiriki nao kuwawezesha wakulima wetu hasa wadogo wadogo. Wakulima wengi hasa wadogo na changamoto sana ya dhamana. Sisi ambao tunakutana nao tunaifahamu hii. Kwa hiyo kwa dhamana hii inaenda kuondoa sana hicho kikwazo na hivyo kuwawezesha watu wengi wakulima kuweza kupata mikopo yetu ambayo ni nafuu. Tunafanya kazi nchi nzima, tuko nyanda za juu kaskazini, tuko Arusha pale kuna wakulima wengi sana wanaolima kule, watu wa maua na kilimo kingine tutaweza kuwafikia ambao wengi walikwama. Tuko mkoa wa Geita na wakulima wengi sana kule. Tuko mkoa wa Shinyanga na wakulima wengi kanda yote ile mpaka Kigoma kuelekea Tabora mpaka Mpanda kule. Tuko mkoa wa Mbeya tunahudumia Songwe pamoja na Sumbawanga, wakulima wengi wa mipunga pale wataenda kunufaika, wakulima wa mazao mbalimbali kahawa watanufaika sana na dhamana hii. Lakini tuko vile vile Iringa tunahudumia wakulima wetu kule Iringa, Songea pamoja na Njombe, wataenda kunufaika sana na hii dhamana. Tuko Tanga, tuko Mtwara kwenye kilimo cha korosho, vile vile naenda kufungua fursa kwa wakulima wetu. Lakini tuko vile vile Morogoro, kama mnavyofahamu kwa Morogoro una kilimo kingi, nako tuenda kuwafikia. Kwa hiyo kwetu sisi tumepata kama ufunguo wa kujitanua zaidi. Kwa hiyo nishukuru sana benki, shukuru serikali, sababu kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndo anawezesha yote haya yatokee kwa kuweza kutupa hii sisi watendaji nafasi kubwa ya kuweza kufikiri na kutenda kwa weledi. Naahidi wenzetu ufunguo huu tutautumia vizuri na hakika tutawafikia wakulima hasa walengwa wa Tanzania wa nchi hii waweze kulima kwa tija, waweze kunufaika wao na familia zao, lakini vile tuweze kukuza uchumi wa taifa letu. Niwashukuru tena na niwaombe sasa wakulima hawa kokote nchini waje katika matawi yetu ambayo nimeyasema. Ni sawa kusema tuko na Zanzibar, wale wakulima wa mwani wa nini waanze kufurahi tunafika. Kwa hiyo watembelee matawi yetu ambayo yako nchi nzima, wafike, watakutana na maafisa wetu na watumishi wote wa mfuko wa Self ili waweze kuwahudumia. Kwetu sisi huwa tunafurahi tukimuona mteja anakuja kwetu. Kwa hiyo waje bila kujali amevaa gumboot, amevaa koti, anachohitaji aje ofisini kwetu, tutamhudumia kwa furaha na kwa bashasha kubwa.
Sahihi wa mkataba huu kati ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania pamoja na Self Microfinance. Huu ni mkataba ambao utakuwa na thamani ya kiasi cha shilingi bilioni 6, ambapo Benki ya Maendeleo itatoa dhamana kwa mikopo ambayo itatolewa na Self kwa sekta ya kilimo, uvuvi pamoja na ufugaji. Na utoaji wa dhamana hii itafika mpaka 50% ambapo itaiwezesha Self kuweza kufikia sehemu kubwa ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi ambao wamekuwa wakipata changamoto ya kufikiwa na hii sekta rasmi za kifedha, hasa katika maeneo ya kilimo pamoja na uvuvi pamoja na ufugaji. Mfuko huu utasaidia kuwezesha vile vile Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania kuweza kuifikia ile dhima yake ya kuweza kuwafikia wakulima wengi zaidi kwa kutumia hawa benki washiriki. Na mpaka sasa hivi Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania imekuwa na ushiriki wa zaidi ya benki 15 za kibiashara, taasisi za kijamii pamoja na microfinance kama tunavyofanya sign leo na Self. Hii ni katika kuchagiza kuhakikisha kwamba haya maendeleo ya kilimo basi yanamfikia kila Mtanzania pale inapowezekanika. Na kwa kupitia mabenki haya ambayo yana matawi zaidi ya 700 tumeweza kuwafikia wakulima wengi sana, na mpaka kufikia mwezi Julai mwaka huu tulikuwa tumeweza kufikia wakulima 16,000 kwa kupitia hizi taasisi za kifedha, ambao tunategemea kwamba tunapoongeza na Self basi hii idadi itaongezeka. Na kwa kutumia mfuko huu tumeweza kufikia sehemu kubwa sana ya Ya nchi kwa wilaya, zaidi ya asilimia 83 ya wilaya zimeweza kufikiwa na mfuko huu kuweza kupata kutoa dhamana kwa wakulima, na mpaka sasa hivi dhamana ya mikopo ambayo imetolewa kwa kupitia mfuko huu ina thamani ya shilingi bilioni 214, ambapo tunategemea kwamba kwa kuongeza taasisi nyingine hii ya Self ambazo zitakuwa 16, hiyo thamani itaongezeka na wakulima wengi zaidi watapata. Kwa tunategemea tumewapa of course Self hiyo fursa, na tunategemea kwamba wataweza kutusaidia kuhakikisha kwamba tunawafikia wakulima wengi sana. Asanteni sana.